Moja kati ya intro ya Harmonize na Marioo basi tumeweza kuinasa hapa wazee wa Mbanga, African Voice Mtumbari, lakini pia timu nzima ya Top Level tumeweza kufikishwa faili la moja kati ya ngoma mpya kutoka kwake Harmonize. Sasa kuna video moja ambayo inaonyesha intro ya Harmonize na Marioo wakiwa wanatupatia kionjo cha ngoma yao mpya, ambapo Harmonize ameamua tena kumvuta Marioo, yani kwamba waje watengeneze kitu kizito. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Wakili mwenye dhamana ya kuweza kukupatia updates zote ambazo wewe unapaswa kupata, hakuna mwingine zaidi ya African Voice. Lakini cha msingi mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae African Voice yuko mzigoni kuweza kukupatia kitu kipya zaidi. Yes, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize pamoja na Marioo wameweza kukutana tena studio kuandaa project mpya, na moja kati ya intro ambayo Harmonize na Marioo wameweza kuiachia wakiwa wanatupatia ama wanatutengenezea ngoma yao mpya, ambapo Harmonize ameamua tena kumvuta Marioo. Nadhani kwamba watu wengi wanashuhudia jinsi gani Marioo pamoja na Harmonize wakiandaa ngoma yao kwa pamoja. Sasa kupitia hiki kionjo, msanii Harmonize amesikika akigusia sana ukaribu wake na binti yake Zuleha Zuu Konde, yaani kama vile Harmonize anamtafuta wa kumlea Zuu Konde, nani ambaye ni mama bora kuweza kumlea Zuu Konde. Tunafahamu kwamba Zuu Konde ama Zuleha ni mtoto wa Harmonize, lakini pia ameweza kubahatika kuzaa na mwanamke anaitwa Chantel ambaye kwa sasa hivi yuko na mahusiano mengine. Sitaki kugusia na mahusiano ya Harmonize, bali nilikuwa nataka nikuelezee jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kusikika hasa kuhusiana na ukaribu wake na mtoto wake ama binti yake Zuu Konde. Lakini pia Marioo naye ni miongoni mwa wasanii ambao combination yake na Konde imebamba kiukweli, kuanzia Naogopa, Away, Disconnect pamoja na hii ya sasa ambayo ni kama ngoma ambayo ina mithili ya mapenzi mapenzi. Yes. Sasa Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambaye waga akiachwa waga anaandika sana. Nadhani kwamba watu wengi wanatamani kuona ama kuipata wimbo mpya wa Harmonize mara baada ya kuona mahusiano yake yaliweza kuvunjika. Kwa hiyo pengine kwamba Harmonize kuna kitu ambacho anakiandaa kitakuwa ni favorite kwa kila mtu ambapo akiweza kusikia. Lakini hichi kionjo ambacho nimekinasa hapa ni dhahiri shairi kinahusiana na kile ambacho watu wanakifikiria mahusiano, namna gani ambavyo Harmonize analia kuhusiana na mahusiano, na pengine kwamba Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambaye waga anaandika sana haswa nyimbo za mapenzi. Sasa akaona mtu gani sahihi ambaye anaweza kufiti katika hii nyimbo, basi akaona sio mbaya mvute mdogo wake lakini pia ni mkwe wake, inavyosemekana kwamba sio mdogo, ni mkwe wake. Mkwe wake kivipi? Tunafahamu kwamba tangu Harmonize aweze kuachana na Posh Queen, mwanamke ambaye amehusishwa kwa sana kuweza kurudiana naye ni Kajala, lakini watu wa karibu wanasema kwamba Harmonize na Kajala wameweza kurudiana, na kama wameweza kurudiana, Harmonize atamuita nani Marioo na Marioo atamuita nani Harmonize? Na tunafahamu kwamba Marioo pamoja na Kajala ni mtu na mkwe wake. Kwa hiyo pengine kwamba kama hili litatokea kweli, basi Harmonize pamoja na Kajala, basi Marioo atamuita baba mkwe Harmonize. Kwa hiyo tuseme kwamba Harmonize ameamua kumvuta mkwe wake Marioo waweze kutengeneza hit song, na kama unakumbuka hawa jamaa akikaa studio inakuwaga ni Bombo Club kama Harmonize anavyosema it's so smash, yani kwamba ukiangalia Naogopa yake Marioo, lakini pia angalia Away walivyokutana, lakini angalia Disconnect, moja kati ya ngoma kali zaidi zaidi sana. Lakini pia sasa kwa sasa hivi ngoma ambayo inayokuja we don't know itakuwa ni ngoma ya aina gani, lakini kwa intro ambayo tumeweza kuipata hapa nisongee sana, ila wewe na kusogezea hii video naye pia uitazame uniambie kwamba hii ni Ngoma itakuwa ni aina gani? Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania, wakili mwenye dhamana ya kuweza kukuletea updates kali ambazo wewe unapaswa kuweza kupata, wakili mwenye dhamana ya kuweza kukupa info zote ambazo wewe unapaswa kupata. Lakini cha msingi tukutane pale mjini YouTube, andika Top Level Tz, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, nami umeweza kutisha zaidi. Bye bye.